Katika utengenezaji wa sabuni za miche pamoja na sabuni za vipande, yako mambo muhimu sana ya kuzingatia ambayo unapaswa siku ya leo kuyafahamu. Kwa hiyo ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kuongeza ufahamu wako zaidi katika masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani, haswa sabuni hizi za miche pamoja na vipande au sabuni za magadi. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Unaweza ukasubscribe ikiwa unapenda ujasiriamali, lakini pia nimeweza kuandalia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira, na nimeweza kuandalia program nzuri kabisa ya mafunzo online. So ikiwa una uhitaji huo, basi unaweza ukanitext WhatsApp kupitia 0783 500 971. Ikiwa una changamoto yoyote, basi unaweza ukanitext kupitia namba hizo kwa WhatsApp. Karibu sana msikilizaji ambaye umekuwa ukinifuatilia sana, nikuongereshe na nikwambie kwamba hii ni nafasi ya pekee tena nimekuletea darasa hili kwa ajili ya kuongezeana ufahamu ambao unahusiana na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Unapokuwa unataka kuzalisha sabuni zako za miche au sabuni za magadi pamoja na sabuni za vipande, unapaswa kuzingatia mambo yafuatayo tena muhimu sana, ambayo ikiwa hutayafuata haya basi hutapata matokeo mazuri au hutapata faida pia ya kile ambacho unakifanya. Jambo la kwanza, lazima uzingatie sana bajeti yako ambayo unaitumia katika kujipatia raw material au zile malighafi zako. Kwa nini nasema hivyo? Haimaanishi kwa sababu malighafi tu zinapatikana basi ununue, hapana. Zipatikane, lakini pia zipatikane kwa bei rafiki ambayo itakusaidia wewe kutengeneza na utakapouza basi upate faida. Mfano, malighafi kubwa ambayo tunaitumia ni mafuta ya mise. Jitahidi sana kupata mafuta ya mise ikiwa hauongezi kitu ambacho kinakuongezea volume au hauongezi kitu ambacho kinaongeza wingi wa sabuni, basi hakikisha kwamba dumu halitazidi shilingi 65,000 ili upate faida. Lakini kama una vitu vya kuongeza wingi wa sabuni au kama formula ambayo utaitumia utaweka vitu vya kuboost ile volume yako, basi angalau dumu lako lisizidi zaidi ya 80,000 kwa sababu utaongeza ile boost kwa ajili ya kuongeza volume. Kwa nini nasema hivyo? Wajasiriamali wengi tumekuwa na kasumba moja ya kusema kwamba sabuni za miche, sabuni hazilipi, za magadi hazilipi. Ni kweli hazilipi ikiwa utapata raw material kwa bei ambayo sio rafiki, na mbaya zaidi ukawa na formula ambayo haiwezi kukupelekea kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo bei ya juu sana kama hautumii kitu cha kuongeza wingi wa sabuni isizidi 65. Hicho ni kiwango cha juu zaidi. Lakini ikiwa una vitu vya kuboost volume angalau 75, 80 kwa sababu utaongeza volume. Na kwa wale ambao wanaweka vitu vya kuongezea ujazo au ratio au idadi ya miche, basi angalau kwenye dumu moja la mafuta ya mise waweke asilimia 50 ya kile kitu ambacho kinaongeza ule ujazo au wingi wa miche. Na hauwezi kuongeza ujazo ikiwa utatumia mafuta tofauti na mafuta ya mise au mbosa. Ikiwa utatumia mafuta mawese, basi hakuna option ya kuongeza ujazo kwa sababu ya aina na tabia ya yale mafuta. Jambo la pili muhimu kulizingatia, tuna malighafi nyingine ambayo tunaita caustic soda. Caustic soda hii tunajua kwamba ipo katika mfumo wa unga, huwa inaandaliwa na kuwa caustic solution, na baadaye hutumika katika kuchanganya mafuta pamoja na yenyewe caustic solution, na hapa ndo tunapata saponification ya sabuni yetu huanza kupatikania hapa. Sasa vile vile katika bei za caustic soda huwa watu wengi wananunua kwa bei tofauti tofauti, lakini wapo wauzaji ambao wao wanauza kwa bei nzuri ya jumla hata kama unanunua mfuko mmoja. Na ushauri wangu, usijaribu kununua kilo kilo kwa ajili ya kufanya production na kwenda kuuza ili upate faida. Hautapata faida, basi kama utapata itakuwa ni faida ndogo sana. Ukitaka kufanya production kwa ajili ya marketing, jitahidi sana kununua vitu kwa bei ya jumla. Hata kama sio ile jumla ya quantity kubwa, basi iwe jumla ya wastani. Mfano, mfuko mmoja unaweza ukanunua kwa shilingi 55,000, 58,000 mpaka shilingi 65,000. Angalau kwenye caustic soda basi usivuke kiwango au wastani wa 65,000. Vitu vingine kama sodium silicate vyenyewe vina bei za kawaida, lita moja angalau upate kwa shilingi 5,000, 6,000. Perfume pia wanapenda kuuza kwa milizi 100, milizi 50, milizi 25, angalau milizi 100 usipate zaidi ya shilingi 10,000 kwa perfume za mafuta ambazo zinafaa katika utengenezaji wa sabuni ya miche. Karibu sana, huu ni mwendelezo wa madarasa yangu ambayo naendelea kuyafanya. Kama una changamoto yoyote unaweza kunitext WhatsApp then tukashauriana zaidi.